Dunia, ah, dunia, ah, dunia, ah. Nina mzigo mzito moyoni mwangu, sina hata wa kumwambia, nina siri nyingi moyoni mwangu.
Mume wangu yupo huko. Salama za huko.
Yeah.
Nzuri, ila sio mzuri kabisa.
Maisha tambala bovu, nalidekia kwa shida mie, kila napojaribu kusolve ndo anapotokea balaa.
Mafanikio mpaka sasa hivi sifuri. Maana nimezunguka sana kutafuta mwanangu Pili, lakini mpaka sasa hivi hakuna chochote nilichokiona. Haizidi haipungui. Sijui niseme nakutana na mauzauza, sijui nisemaje. Maana nimekutana na mtoto wakati nataka niingie kwenye gari.
Mtoto gani?
Yule mtoto kwa namna alivyo, muonekano wake kama chokola. Maana nimemwona ameshika kiroba na anaokota okota machupa. Akanisogelea na kuniambia, atafutaye achoki na anayetafuta lengo afanikiwe. Nikabaki najiuliza na nikamuuliza swali, unajua ninachokitafuta? Akanambia sina maana hiyo.
Hivi mume wangu, hichi unachokifanya ni haki kweli? Eh? Yaani unatoka hapa badala ya kwenda kumtafuta mtoto wako, unaenda kuongea na machokola. Wewe chokola atakusaidia nini? Eh? Hivi uko serious kweli na hili swala? Unavyoniona tangu asubuhi hata kipande cha mkate mdomoni sijakitia. Eh? Haki ya Mungu nachanganyikiwa. Vyombo sijaosha, sijapika hata kile kipande mume wangu hichi kutia tumboni kwangu. Sasa hivi.
Mke wangu, usije ukasema hiyo. Alafu hiki sio kipindi cha kulumbana. Hiki ni kipindi ambacho mimi na wewe inatakiwa tushikamane, tuwe letu moja, kuhakikisha mtoto wetu tunampata. Tukianza kukaribisha ibilisi hapa, tutakuwa hatutafuti mtoto, mwisho wa siku tunagombana mimi na wewe. Sasa tusifikie huko, mke wangu.
Sawa, sijakataa. Sasa kila unapotoka hamna majibu. Kuzunguka tumezunguka, kila cha kufanya tumefanya, kutegemea wewe mume wangu. Maana nishatembea sina pa kwenda. Kama ndo kwa mapasta tumekwenda, si kwa manani tumezunguka. Hapa nilipo nimechanganyikiwa mume wangu. Unaweza kulikosa na mimi. Unavyoniona hapa, mimi sio mtu wa kula, si mtu wa kufanya kitu chochote.
Nisikilize mke wangu, huu sio wakati wa kulumbana, na huu sio wakati kabisa wa kutaka kukaribisha maibilisi wa ugomvi kwa sababu ya ile tukio ambalo lipo kwa sasa. Mimi na wewe nataka tuwe letu hili moja. Huwezi jua leo unamuona chokola, lakini huenda pengine kesho na kesho kutwa anaweza akatusaidia, mimi sijui.
Anaweza. Anaweza? Hebu tafuta cha kwako kwanza, afu uone kitaweza au kitafanyaje.
Sawa, mke wangu, nimekuelewa.
Mimi niko hapo jikoni, kimpikia.
Nabii mtoto kimwona kachokora, amezoea shida, ameshasaura. Nikimuangalia roho yangu inauma, baba ndo hivyo kichaa, mama kashamkataa. Kuokota makopo ndo imeshakuwa kazi yake, weni wanamtenga mpaka wale marafiki zake. Anapitia changamoto, sio mtu mzima, ni mtoto, maji marefu ya ugoko mama. Wengine anawasaidia wakimuona wanamdharau, wengine wakishajipata nabii mtoto wanamdharau.
Yangu.
Na maongezi na wewe baba kuhusu matukio yanayotukia kwenye kijiji chetu, maana ni matukio ambayo yanatisha na kusikitisha kuhusu kupotelewa kwa mtu na kifo cha mtu.
Ni kweli binti yangu, haya matukio nami nayasikia, lakini yote kwa yote, kwa nini hali hiyo inatokea? Ni binadamu kwa sasa hatuna hofu na Mungu. Kama huna hofu na Mungu, basi hauwezi kuwa na huruma kwa binadamu wenzio. Nafsi ya kikatili siku zote huja pale tu unapoondoa hofu na Mungu. Kwa hiyo binti yangu, kweli hali mimi naisikia na sio kwamba napenda, hapana, ila ni kuomba tu, kuomba binadamu tuwe na huruma. Ukiwa na huruma hautomfanyia ukatili binadamu wenzio.
Ni kweli, na inavyosemekana huyo mdada aliokufa amekufa kwenye mjumba na alikuwa na mpenzi wake.
Mwanangu, mpenzi wa kwanza ni nafsi yako.
Ndio baba.
Ukijipenda na ukipenda nafsi yako, basi utamhurumia binadamu wenzio. Hivyo nawe nakusihi kujipenda mwenyewe.
Ndio baba.
Ukijipenda mwenyewe utakuwa na huruma kwa mwingine. Ukijipenda mwenyewe hautopata matatizo. Nawe binti yangu, nakupa tahadhari, epuka sana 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 kumwamini mtu.
Ndio baba.
Epuka pia kuchangamana na watu ambao hawana hofu na Mungu.
Sawa.
Fanya ibada, hautopata na matatizo. Lakini kama ufanyi ibada, kingine mi nafikiri sasa ifikie wakati sasa mimi nifunge na kusali kuomba katika mji wetu huu, haya matukio ya ajabu ajabu yasiendelee.
Ni kweli unalosema baba.
Basi mimi nikupe ruksa, kama kuna jambo lingine kwa wakati mwingine, kuwa huru kuongea na mimi.
Sawa baba.
Hivi pale ulikuwa unafanya nini?
Unajua kuna muda natamani niwe kama Mira, lakini ndio hivyo Mungu kanipangia niwe katika familia kama hiyo, siwezi kufanya kitu.
Hapana, hupaswi kuamini hivyo. Haujui Mungu amepanga kitu gani juu yako. Unajua hata kule vijijini kunakuwa kuna vile vyoo vya makuti, watu huwa wanaoga, lakini maji yanatoka nje. Wakati mwingine wanakojoa na ile mikojo inatoka nje, lakini pale kwenye ile mikojo kuna miti huwa inaota na inakuwa mikubwa, hatimaye inatoa matunda. Ndege huwa wanakuja kula matunda yale, wanafaidika kupitia ule mti ambao ulioota kwenye mazingira magumu ya mikojo. Kwa hiyo hata wewe kuwa katika mazingira hayo uliopo isiwe sababu ya kukata tamaa na kuamini kwamba hutofanikiwa. Haupaswi kukata tamaa kabisa.
Lakini kuna muda natamani uwe na Daila.
Ah, samahani kwa hilo, mi siwezi kuruka moto alafu nikaenda kukanyaga moto tena.
Stella,
Amen.
mimi naelekea kanisani, ila ninahitaji umakini sana hapa nyumbani.
Sawa.
Na endapo atakuja mgeni wangu, basi mwambie mimi nipo kanisani. Kama kutakuwa na shida kubwa sana, basi nipigiwe simu.
Ndio.
Sawa?
Sawa, hamna shida.
Na kingine, wewe pia unahitajika uje kanisani kwa ajili ya ibada.
Nimekuelewa baba.
Sio kunielewa tu, nahitaji umakini wa hicho nilichokiagiza.
Sawa.
Basi mimi nikutakie maandalizi mema.
Nakutakia safari njema.
Sawa.
Sawa.
Huko nilikotoka, historia yangu kila nikikumbuka huwa nalia. Ni hayo hayo mapenzi. Sitamani tena kurudi kwenye mapenzi. Naomba unisamehe kwa hilo, siko tayari.
Huwezi kujua Mungu akupangia nini huko mbele, maana hata yeye kaumizwa na mapenzi kama wewe. Mnaweza mkafika mbali sana.
Unajua tatizo langu mimi, huwa nakukubali sana na nimekuamini, ndio maana huwa nashindwa kupinga kile unachokitaka. Sijui kwa nini, ila sawa, nimekubali, nitafanya kama unavyotaka.
Hodi.
Kwa hiyo Mungu nipata mpaka nyumbani, sio?
Mimi sijajua hilo.
Kumbe
Nimekuja kukupa taarifa ya msiba wa Mariam.
Nani? Mariam?
Ya, Mariam.
Mariam amefariki.
Na inasemekana aliyemuua ni mpenzi wake.
Nisiseme sana, maana nitakufuru.
Ulinikataa mimi ukamfuata Mariam, ndio alikuwa mwanamke wako.
Unayofanya wewe mimi mbona samini, umeliacha jembe umefata mpini. Sawa, mimi naona sawa, kwenda kosa lilikuwa langu mimi.